Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumzie mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na BET. BET bwana wameweza kutusanua kwamba tuzo zinatoka mwezi huu.
Ya mwezi huu tarehe 28 mwezi huu wa sita.
Ya, sasa kama tunavyojua kwamba BET waga kila mwaka wanatoa tuzo na sasa hivi wameweza kutusanua hizo tuzo, wameweza kutaja vipengele takriban 20 ngapi?
21.
21, au sio?
Yeah.
Ya vipengele 21, lakini vile vile kwenye hivyo vipengele wa Afrika watakuwemo, wa Afrika wamo. Na hebu ngoja kwanza tukusomee vipengele ambavyo BET wameweza kuvitaja ambavyo wamevitaja hapa. Wamesema ni BET Award 2020 nominees announced. Unaona kwamba tayari wale ambao wanawania wao wawaniaji Tayari wameshatajwa.
Wameshatajwa.
So kuna kipengele kama vile album of the year, lakini vile vile kuna best female R&B or pop artist. Unaona vile vile kuna best male R&B or pop artist. Naona hapa kuna best group, naona vile vile kuna best collaboration, kuna kipengele kama vile best male hip hop artist, kuna best female hip hop artist, unaona kuna video of the year, naona vile vile kuna video directors of the year, lakini vile vile naona best new artist, naona kuna Dr. Bob Jones best gospel or inspiration. Unaona vile vile naona kuna best movie, vile vile kuna best actress, kuna best actor, vile vile kuna Young Stars Award, lakini kuna Sports Woman of the Year, kuna Sportsman of the Year, vile vile kuna BET Her Award au BET Her Award, au sio?
Yeah.
Lakini vile vile kuna Viewers Choice Award, vile vile kuna Best International Act na Viewers Choice Best New International Act. Unaona, hivyo ndo vipengele ambavyo vimetajwa bwana kwenye hizi tuzo ambazo zinatolewa na BET Award mwaka 2020, au sio?
Yeah.
Sasa tukusomee vipengele ambavyo Waafrika au Muafrika pia yumo. Naona hapa kuna kipengele hiki hapa hivi, kuna Best International Act hapa hivi, namuona Burna Boy kutoka Nigeria kama kawaida yake, mzee wa kutuwakilisha, au sio?
Kweli.
Yeah, Best International Act naona hapa kuna Burna Boy kutoka Nigeria, vile vile Innoss'B huyu dogo ameweza kuingia bwana, au sio?
Nahisi hapo ndo mara ya kwanza kwake.
Eti eh?
Itakuwa vile.
Unajua kabisa kwamba huyu jamaa anakuja kwa kasi sana.
Sana, sana.
Ametajwa sana, namuona sana kwenye vipengele tofauti tofauti kwenye matuzo.
Unajua wimbo wake Wimbo wake wa nani, Yope Remix umetembea sana, alafu umemboost kwa namna moja au nyingine.
Yope, Kweli.
Ndio maana anaanza kuonekana kwenye tuzo kubwa kama hizi za BET.
Umempatia madili.
Yeah.
Na namuona hapa Innoss'B kutoka DRC Congo, Sho Madjozi kutoka South Africa, mdada huyu.
Yeah, huyo ni mdada.
Anafanya vizuri sana huyu.
Yeah, kweli. Okay.
Kuna Dave kutoka UK, kuna Stormzy kutoka UK, kuna Ninho kutoka Ufaransa au French. Naona hapa kuna Esiprinio kutoka French vile vile. Unaona hawa ni watu ambao wametajwa kwenye Best International Act, wako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hawa wote ni kutoka Afrika, au sio?
Sio wengine si Afrika.
UK, yeah, na French, yeah. Vile vile naona hapa kuna Viewers Choice Best New International Act.
Yeah, okay.
Naona hapa kuna Rema kutoka Zimbabwe, no, Kutoka Nigeria.
Nigeria.
Naona hapa Shasha kutoka Zimbabwe. Naona Celeste kutoka UK. Naona hapa kuna Young T and Banza kutoka UK vile vile. Naona vile vile kuna Hatik kutoka Ufaransa au French, na pia naona kuna Stes kutoka Ufaransa. Hawa ni watu ambao wameweza kutajwa kwenye Viewers Choice Best New International Act, ambapo kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 wa sita.
Rema ameingia.
Unaona kuna Shasha na Rema, kuna Celeste, Hatik pamoja na Stes.
Kwa wasanii wa Afrika, Nigeria imewakilishwa na wasanii wawili. Kuna Burna Boy kwenye Best International Act, alafu kuna hii hapa Best New International inaitwa Views Choice.
Inaitwa Views Choice, Best New International Act.
Yeah, Best Ya, ameingia Rema.
Ufaransa wametoka, kuna Ninho, kuna Esprinio, lakini vile vile kuna Hatik na Stes, au ni kutoka Ufaransa, ambapo Hatik na Stes wapo kwenye Viewers Choice, au sio?
Yeah.
Ambao Ninho pamoja na Esprinio wako kwenye Best International Act.
Yeah.
Unaona? UK na wenyewe wamejitahidi bwana, wameingia.
Kwa Afrika bana tumepata watu waliotuwakilisha ni watu wanne.
1 2 3 4. 1 2 3 4 5.
Wanne tu. Nigeria Ni watano, Shasha. Okay, watano ni watano. Kwa hiyo ni watano kwa East Africa jamani, hatujabahatika kupata hata mmoja.
Yeah, kwa East Africa bado Kwa mwaka huu hatujaingia.
Hamna hata moja. Hamna cha kina Diamond, hamna cha kina Harmonize, hakuna cha kina Sauti Sol, Alikiba, wanani wote hamna.
Alikiba.
Kwa hiyo bana East Africa tuendelee kupiga kazi, tusife moyo kwa sababu Unajua bana kipimo cha mwanamuziki kwamba wewe umeendelea ni kube nominated kwenye tuzo kama hizi kubwa, umeona?
Tusikate tamaa.
Yaani ukionekana tu pale kwa sababu unakuja unalinganishwa na watu unakutana na wasanii wakubwa sana.
Unasema bwana mimi nishatajwa kwenye BET.
Yeah, kwenye BET umeona? Alafu mwaka jana alichukua bana nini Rayvanny, tusisahau.
Okay.
Mwaka jana mwaka juzi.
BET?
Yeah, alichukua tuzo ya BET Rayvanny.
Okay.
Kwa maana yake hapa hivi bana namuona nani ameingia kwenye tuzo nyingi sana.
Nani?
Drake.
Drake.
Drake ameingia katika category 6. Kwa maana yake Kwa maana yake ni mtu ambaye akifuatiwa na mdada mmoja.
I see, category 6 kabisa. Naona hapa kaingia kwenye Viewers Choice Award ambapo ameshirikishwa na Chris Brown.
Chris Brown.
Lakini vile vile Drake naona hapa yupo kwenye sports hayupo.
Hapo aweza kawepo. Kuna best hip hop, kuna best hip hop ameingia.
Okay.
Kuna nini tena si most views si hivyo, yani kaingia kwenye category kama Sita.
Vipengele takriban 6.
Alafu Chris Brown mwana kama vipengele 4.
Okay.
Kwa maana yake ni watu ambao wamechaguliwa. Cardi B namuona, Nicki Minaj namuona pia yupo. Na watu wengi wengi tu, ni wengi sana.
Kanye West bwana kaingia kwenye hii kipengele cha gospel hii.
Ya gospel.
Gospel or inspiration. Unaona hii hapa hivi inaitwa Dr. Bob Jones Best Gospel or Inspirational.
Okay.
Ambapo kaingia Kanye West pamoja na albamu yake ya Follow God.
Ya jamaa bana, unajua alimrudia Mungu bana.
Kweli kweli.
Alisema kwamba yeye sasa hivi anaacha kuimba muziki ya kidunia.
Ni kama vile aliyefungwa yule.
Yule nani?
Alakeli.
Lakini naye sasa hivi Alikuwa ameshaanza kurudi kumwimbia Mungu.
Ya, alikuwa ameshaanza kuimba pia gospel.
Unajua bana, sometimes wanafanya utakuwa umefanya mengi ya kidunia, hujaona faida yoyote. Inabidi umrudie Muumba wako.
Au umefanya mengi ya dunia umepata faida, basi inabidi ifike time unasema basi mambo ya dunia nayaacha.
Kwa jamaa bana alitoa albamu yake kweli ya hii inaitwa Follow God, mfuate Mungu.
Follow God.
Na kuna baadhi ya nyimbo anaimba yupo gerezani, anaimba na afungwa, vitu kama vile unaona.
Okay.
Kwa bana naye ameingia kwenye hii hapa bana. Jamaa ameshatoka kwenye hip hop ameingia kwenye mambo ya gospel kabisa.
Kwenye mambo ya gospel.
Ni hatari sana.
Wanasema utukufu wa Mungu unazidi kuonekana.
Ya kweli. Kwa jamaa ndo hivyo bana, hizi ndo habari mpya ambazo zimefika.
Mpya kabisa.
Kabidi na sisi tuwaletee kwamba hizi tuzo zitakuwa ni siku ya Jumaa, itakuwa ni tarehe 28. Itakuwa tarehe 28 mwezi huu PM.
Na zitaruka live kabisa.
Itakuwa ni saa 2 usiku, kuanzia saa 2 usiku.
Okay.
Utaangalia wewe popote ulipo wewe utaanza kufuatilia, uanza kufuatilia BET.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ni Juni 28 kwa watu wataanza kupewa tuzo zao.
Okay.
Yeah.
So kwa namna moja au nyingine, hii hapa hivi tukatishe moyo Watanzania kuendelea kupambana, unajua?
Kupambana. Alafu wametoa na jinsi ya kunanili, ukiingia kwenye link yao, ukiingia kama ni Instagram, ukiingia kwenye BET, kuna jinsi wameelekeza jinsi ya kuvote.
Okay.
Kwa kama wewe ni mshabiki unataka labda Chris Brown achukue tuzo hiyo, unataka Burna Boy achukue tuzo, unataka Shasha achukue tuzo ilete Afrika na yenyewe tuendelee kuonekana.
Unaenda kule unacheki jinsi gani ya kumpigia
Kwa hiyo unaweza ukiingia BET Instagram, kuna jinsi wametoa link pale ya jinsi ya kuingia na kuvoti.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuingia kule ukamchagua msanii wako unayotaka, akashinda, na wewe ukawa umejivunia kufanya kulako umemwezesha msanii wako kushinda, sio hivyo?
Wanasema yako moja na nguvu sana.
Sana. Kulako moja ambayo unaona kama itanisaidia nini? Kumbe ndio hiyo hiyo tu inaweza kumboost akafika mbali zaidi msanii wako.
Haijalishi wakina nani wale wakina Burna Boy sijui wako Nigeria kule eti ndo bwana mimi sitaenda kupiga kwa sababu hamna. No, yani wale ni Waafrika.
Tukuze muziki wa Kiafrika.
Yeah, tukuze muziki wa Kiafrika maana yake sasa, au sio?
Kweli, kwa unaweza kumchagua hata Burna Boy. Fresh maisha kaendelea, ukamchagua Rema maisha kaendelea, kwa Innoss'B mwenyewe ukamchagua akafanyaje maisha yakaendelea mengine zaidi. Umeona? Ila pale najua Innoss'B amepambanishwa na Burna Boy. Sasa hapo hatujajua sasa, je, Innoss'B anaweza kafanikiwa? Ukiangalia population ya Nigeria na Congo ni tofauti kabisa.
Yeah, of course,
Nigeria ipo juu. Kwa hiyo maana yake ana nafasi ya kuchukua.
Hatujui French kwa sababu ameingia na watu wasanii wengine kutoka France.
Lakini hizi kula haupigiwi tu na watu wa nyumbani, unapigiwa na watu wote.
International, si ndio hivyo? Alafu ukija kuangalia French na Congo ni watu ambao wanapatana. Kwa hiyo Innoss'B na yeye kidogo anaweza katembea. Kwa hiyo tutegemee, tusubiri tarehe 28 ikifika tunaona nani mshindi na tutawaletea. Tutatangazia walioshinda ni wanani, waliofeli ni wanani. Kwa East Africa bana, tusikate tamaa, sisi tu mwaka huu.
Yeah. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.